Nabi alayhi salatu wassalam anasema ya kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye anakuwa mwenye kumwamini Allah azza wa jalla na siku ya mwisho, basi awe mwenye kuongea khair ama akae kimya. Kama hauna jambo ambalo la khair ambalo linaweza likawafaidisha watu la kuongea, basi kaa kimya, huko ndo bora kwako kuliko kuongelea mambo ambayo hauna nayo elimu, ambayo utafikia kuankesea madhambi. Sababu gani umeongelea jambo ambalo hauna nalo elimu? Ikhwani fillah, bado sisi tungali wanafunzi wa dini. Hayo mambo ambayo tunayoyasambaza mtandaoni fi'lan ni miongoni mwa amali zetu. Ikhwani fillah, tusifikirie kwamba tunapublie tu ku Facebook unaposte vinaisha tu vile. La, kuna kitabu ambacho kinahifadhi hivyo hivyo vyote. Ukiandika pia kitabu huko kinahifadhi, fulani ameandika kadha. Basi kama ni umeandika posti yako ni yenye kuwafaidisha watu, basi kitabu kitakuwa ni chenye kuihifadhi katika khair. Fi'lan publication yake ikakuwa ni yenye kuwafitini watu, kuwapotosha watu katika njia ya sawa, basi utaandikwa vile vile, hiyo kitabu kitahifadhi. Ndo Allah azza wa jalla akasema kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, yule atakayetenda mema mfano wa sisimizi, yara, ataiona hiyo mema. Kisha Allah azza wa jalla akasema tena waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, vile vile na yule mwenye kutenda uovu mfano wa sisimizi, yara, atauona huo uovu, atauona siku ya Kiyama. Kwa hiyo usidharau publication, usijue aka basi aka kakomantere tu jo katafaa nini, wallahu almusta'an. Utakuta mwingine watu wanaongelea jambo la dini, yeye anakuwa tu ni mwenye kucheka, yani unafanya mzaha na dini yake Allah azza wa jalla. Ile hali kule kufanya mzaha na dini yake Allah kunaweza kumpelekea mtu kukufuru, kunaweza kumpelekea mtu kukufuru. Allah azza wa jalla anasema kwamba waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na vile vile yule mwenye kutenda uovu mfano wa sisimizi. Sisimizi ni nini? Unyengelele, mfano wa unyengelele. Allahu almusta'an. Bimaana unatenda dhambi, unafanya dhambi mfano wa unyengelele. Yaqulu Allahu azza wa jalla ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyah faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah. Allah azza wa jalla anazungumza katika hadith al-Qudusi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim alayhi rahmatullah rahmatan wasi'a. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anasema kwamba Allah azza wa jalla amesema, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hakika hii ni amali yenu mnaoyatenda, uhsiha lakum, nina iwahifadhia, mina bawekea hayo, uhsiha lakum thumma uwafikum iyyah, kisha siku ya Kiyama nitawarejeshea hiyo amali yenu mkaione. Faman wajada khairan, basi yule ambaye atakayekuta khair siku ya Kiyama miongoni mwa amali yake aliyoyatenda, faliyahmadillah, basi awe mwenye kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ikhwani fillah, matendo ambayo tunayoyafanya yanakuwa ni yenye kuhifadhiwa na siku ya Kiyama tutakuwa ni wenye kuyaona.